Tueleze kabisa, kuna albamu ngapi za video, za audio ambazo umeshawahi kuzitoa?
Album za audio ni 4 na za video ni 2 sasa. Na kuna ingine moja ya audio ikingali studioni.
Studio. Hivyo nazikumbuka kwa majina.
Ndio nazikumbuka. Ya kwanza ni Vita na Magombano audio. Ya pili ni Siri ya Chumba.
Vita na magombano kati ya nani na nani?
Vita na magombano kati ya Yesu na Shetani. Na wanadamu wao kwa wao pia. Wanafanya vita na magombano wao kwa wao.
Tunakushukuru.
Asante sana.
Jamani, tukiwa tunaendelea kuzungumza na nyinyi hapa katika hii kazi nzuri kabisa mnayoifanya Mwenyezi Mungu, maana sanaa hata katika kanisa ipo. Hivi nani kabisa kati yenu anaweza kujaribu kutuimbia wimbo kabisa wa zamani? Hey, Professor, yupo kabisa?
Yupo dada hapa.
Ah, kweli?
Ndio.
Naam. Kwa jina lako unaitwa nani?
Naitwa kwa jina langu naitwa Tosha Furaha Rehema.
Tosha Furaha, una kumbukumbu kabisa wimbo mmoja wa zamani?
Ndio, nina kumbukumbu.
Tuchanie kidogo.
Natamani nifike salama, natamani nifike salama.
Natamani nifike salama, natamani nifike salama, nione hiyo siku njema iliyopambwa sifa utukufu,
Mbinguni
unitie lijamu kinywani, e Rabi niepuke uongo na ila, nitakapo pata mualiko toka kwako nisiwe na deni na mtu.
Safi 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 kabisa. Ngoma nzuri, lakini kabla ya kumaliza hapa Professor, utungo huu wa zamani na wa leo unaona tofauti zipo?
Kwa kweli kuna tofauti. Kuna tofauti, unajua kwa katika siku hizi muziki unapiga kikawa mbele zaidi. Lakini zamani tulikuwa tukiimba hata bila muziki wa kutakata, lakini tunajisikia kuimba. Lakini katika hali yetu sisi tunabaki katika level ile ile. Kwa hiyo tunabaki katika Biblia na uwepo tutafuta kwa Mungu.
Mama, nimalizie kwako, tangu ulivyoanza na umetukumbushia kabisa, hivi unajisikiaje? Unajisikia kabisa kuendelea au umesikia kwamba umeshachoka au kwaje?
Antuka kwa uimbaji nasikia fiere sana, sijisikiaki kuacha, najisikiaka kuendelea kila itwapo leo. Nilikuwa jisikia sauti, nilikuwa hata kupodium, nilikuwa napanda panda tu.
Na hata kama upati marupurupu?
Kuona marupurupu, lakini tunafurahia tu wokovu wa uimbaji.
Tunakushukuru sana.
Asante.
Nimepata nyimbo mbili hapa ambazo umeenda kuzicheza hadharani tukaziona.
Ndio.
Wimbo wa kwanza unakwenda kwa jina gani?
Wimbo wa kwanza unaitwa kwa jina la Siri ya Chumba. Siri ya Chumba. Ile tunatafuta kuzungumzia mambo ya siri ambayo walikuwa wakikamata kwa ajili ya kumwangamiza Bwana Yesu Kristo.
Na huo wimbo ni wa zamani au ni utungo wa sasa?
Ni wimbo wa zamani. Wimbo wa zamani tunapenda tuuelekeze watoto wajue kile ambacho tulikuwa tukitunga hapo zamani.
Na wimbo wa pili
Wimbo wa pili unaitwa Tumetumwa Shambani. Mtunzi
unataka kuzungumzia nini huo wimbo?
imetafuta kuzungumzia kuita watu, kupatia watu wito wa kufanya kazi ya Mungu. Sasa kama jinsi Biblia inasema kwamba shamba la Mungu ni kubwa, linahitaji watenda kazi. Ni wimbo ambao unafanya interpellation, unaita watu wito kwa watu wafanye kazi ya Mungu.
Na umetungwa na nani katika kundi? Mtunzi
Huo wimbo wa kwanza umetungwa na mimi ambaye nazungumza, ambao unaitwa Siri ya Chumba. Wimbo wa pili umetungwa na ndugu David Karuba Ishis.
bado yupo katika kundi?
Yupo katika kundi. Yeye ni mwimbaji, anasaidia gitari ya acoustic. Gitari hiyo ambayo inatusaidia katika kundi hili.
Na huo wimbo wa pili na wenyewe ulitaka kuzungumzia nini au ushauri gani?
Ndio unazungumzia kwamba wimbo wa pili ni wito kwa kuita watu wafanye waingie katika shamba la Mungu kwa ajili ya kutenda kazi bila kuchoka.
Kumbushia majina yako.
Mimi naitwa Profesa Akilimali Ngongo, mwanzilishi wa kundi la vijana Rome.
Kiongozi, tunakushukuru.
Na mimi nakushukuru sana.
Asante. Asante kabisa. Naona waimbaji ni wengi, tena vijana vijana kabisa ambao wamejitosa katika kundi hili. Kaka, wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Sabuni Diabele Simon.
Simon, umekuwa na umri gani katika hili kundi?
Bo, hivi tangu nianze kuimba nafikiri nadhani nakuwa na miaka 9 hivi tangu nianze kuimba.
Na katika hii kazi ya kuimba kwenye hili kundi la vijana Rombe, mnataka kufikia viwango gani vya kipaji? Muimbe kama nani?
Bo, okay, kwa swali hilo nafikiri sisi tunatamani sana tuimbe kwa kiwango cha juu, lakini so eti tuige wanani au tuimbe kama kina nani, kwa sababu tangu mwanzo tumesema sisi tulijifunza kuimba kwa staili zetu wenyewe. Yaani tunafanya mambo yetu wenyewe ili baadaye watu waje wakakopi yale tunayoyafanya. So eti sisi tuige watu gani au tuige mtu gani? Tunafanya yetu wenyewe yatakayo tupa sifa wenyewe ili baadaye na sisi waje wakatuige.
Kweli kweli.
Yeah.
Tunakushukuru sana kaka.
Asante.
Kazi tuliyopewa